Good evening, guys. Kuna mambo mengine yananifurahisha sana, especially from the Kalenjin MPs. Throughout the week nilikuwa nikifuatilia what is really happening in Rift Valley. Nimeona President WilliamRuto amecamp the North Rift part of this country. And ni sawa, lakini mengi observations tulifanya hakuna matunda. And it's a fact. Hakuna matunda. Hakuna matunda. Because first of all, alienda Marakwet East. Marakwet East, imagine connectivity ya power. Just the connectivity ya power. You mobilize people just to go and yani kukuona pale. You mobilize people kuattend rally ya kuconnect power. Nothing else. Power, kuna Siror, engineer Siror. Kuna minister CS Wandayi. Kuna what do you call this guy, the chairman ya Kenya Power. Na nani tena? The president na watu wake wanaenda kumobilize, was using resources, using money to mobilize just to attract the crowd. Eti watu wengi wamehudhuria mkutano. Please give us a break. We need development. We need serious development. Kenya Power watu waje wafanya kazi yao. We need things like dams. Tunataka vitu kama dams. Tunataka vitu kama barabara. Tunataka wacha na mambo ya Kenya Power. Kenya Power is an independent institution. Lakini kwa hayo yote, you guys, you are watching what was really happening there. Kila mtu akisimama, tafadhali wazazi, bring your children, sijui muongeleshe wazazi, watoto wenyu wakae vizuri. The same time unapata mbunge kama Farah anaanza kutusi, kutumia very bad language in front of the kids. Na the other side anasema ati tuongeleshe watoto sijui nini, matusi in front of the women and the kids of Marakwet. That was really bad. Alafu sasa ya kushangaza ni hii. Nimeona Sudi juzi alisema mbele ya rais eti hata kama kura ya Ruto haitatosha 2027 tutajaza. Sijui kama akuna kura ame manufacture Kapseret. Sijui kama kuna kura zingine ame manufacture Kapseret. Instead of coming up with a strategy ya kusaidia Ruto kupata votes 2027, ni kutegemea wizi, kutegemea wizi ya kura. Eti 2027 kura ya rais ikikosa kujaa, eti watajaza na nini? I don't think kuna votes inakuwa manufactured Kapseret. Bwana Sudi, this is the third day ukisema hizo story. Eti hiyo tutajua mali. Usitegemee kuiba kura ya 2027. Come up with a strategy ya kusaidia Ruto. Please, msitegemee kutishia watu. Rift Valley kuna kura ngapi? Na kwanza Kalenjin Nation si ati wote wataenda kwa hiyo njia. And Mr. Sudi, please, tafadhali. Baringo wese panga this time. As I told you, you will not wese panga Baringo. Nimeona kila mbunge akiamuka anakuabudu as if you are the deputy president of this country. Never, never again will we allow you to cheat us and to cheat the people of Kalenjin Nation. Eti kura ya 2027 hata ikikosa kujaa ya Ruto tutajaza. Yani in Kapseret hakuna manufacturing of votes in Kapseret constituency. Come up with a strategy ya musaidie Ruto. Let me surprise you one thing. Tell me, mwenye atanijibu hiyo kitu, I will send him or her 5,000 shillings. Tell me kama kuna mbunge yeyote from Nyanza region, any member of parliament, any MP, any MCA, any from Nyanza, even the senator and the governor, ambaye amesema in 2027 they will support Ruto. It's on the CSS. Wakina Andai, wakina huyu Mbadi, wakina Joe, wakina Wycliffe. Tell me any other MP amewahi simama na kusema tutapatia kura Ruto. Hakuna. So kuna game imechezwa. So instead of you guys coming up with a strategy ya kusaidia Ruto 2027, mambo ni kutishia watu.
Eti yeye aende mahali eti kuna sheria, sijui asifu kuna sheria, eti sijui who or Ruto will, there is no president in this country ameshaenda one term. My friend, you will go one term kama hujafanyia kazi wananchi, but you will go two terms and even more ukifanyia watu kazi kama Kagame. But kama ni one term utaenda because nothing you've done. I challenged Sudi when he was in Mogotio today. I told him, kabla hujasimama Bwana Sudi, tell the Tugen community for the 10 years, for the 10 years, for the 10 years, Ruto was the deputy president. For the 10 years, amefanya nini Tugen? And for the 2 years, tell the community, kuna kitu kama rais amefanya? Hakuna. Hiyo ya leo ni connection ya Kiborek. And I want to tell Kiborek, thank you so much brother, you are doing a wonderful, wonderful job. But lakini usikubali watu wengine wakuje wa take credit on something wewe mwenyewe ulifanya connection kama Kiborek mwenyewe na ukapeleka watu wako wa Mogotio. So congratulations Kiborek. That is a work, that is job well done. But ni nini Ruto alifanyia watu wa Baringo? For 12 years he's been in power. Amekuwa deputy for 10 years. Amekuwa 2 years for two, amekuwa president for 2 years. Nothing. Anaiba Kipkitur, barabara amelonja hakuna, ameiba Karandi, nothing. Now, instead of you guys coming up with a strategy ya kusaidia Ruto 2027 apite kura, ni kutishia eti hakuna mahali Ruto anaenda, oh sijui kura, hata hiyo kura ikikosa kujaa, tutajaza. Hakuna kura zitatoka mbinguni in the first place. Hakuna kura Sudi mwenyewe anajua it will be manufactured in Kapseret. Kapseret kwanza anajua ni kivumbi because I know, najua hiyo hesabu ya Kapseret na imeiva. So guys, please, please give us a break. Siku ile nitasikia mbunge kutoka Nyanza, kutoka Luo Nyanza akisema tutampatia rais kura 2027, I will believe kama the Luos will vote for Ruto. Hakuna. Hakuna hata moja. Hata Raila mwenyewe hajasema. Ni wa jamaa tu walipewa kazi juzi wakina Wandayi na wakina Mbadi, lakini na wengine wote wamenyamaza. What is going on? The Secretary General of the party Edwin Sifuna amesema nini? Amesema hata sijui what, yani alikuwa anajaribu kufunga nyinyi akili na hakuna. So instead of these Kalenjin leaders kukama with a strategy ya kusaidia Ruto, oh sijui 2027 Ruto hakuna mahali anaenda, hakuna mahali anaenda, hakuna mahali anaenda. Hiyo kura ikikosa kujaa tutajaza. Tutajaza na kura za nani? Let us not lie. Lie, don't lie to the community. And I want to tell you, Sudi, don't lie to the Tugen community. Never. Na safari hii we will not, wacha tu niliwaambia, wacha fika mwezi wa tatu tuingie kiwanja sasa. Hakuna tena. Na nataka nionye these members of parliament from Baringo. Tafadhali guys, give us a break. Kama unataka kufuata Sudi, mufuate Sudi. There is no leader who was elected as super MP. He's MP for Kapseret. Hakuna haja kumwabudu mtu, mnaabudu nani? Let us only respect the president. Amaliza term yake. Na kama atarudi, fine. But let us not lie. Unapata mbunge ya Rongai anaambia Sudi, hey, naongea na rais, waambia rais tumefurahi. How can an MP kuambia utuma MP mwingine amfikie rais? How? Even the little connection mulipewa you cannot even utilize. Yani tuliwachagua viongozi ya Baringo mupitie Sudi mufikie rais. The joke of the day. So come up with a strategy ya kusaidia rais William Ruto aingie power. Na nimekuja kukumbuka, nimekuja kuchunguza. It is you people munaharibia rais. It is you people munaharibia rais. Mpumbavu nyinyi.